Moses Kuria ni mtu yule mjanja, ananyenyekeanga kiunjanja ndiye aweze yeye kusurvive. Kesho kutwa Raila akipata kashinda, Moses Kuria ndiye atakuwa wa kwanza kusema nilienda kwake kumsoma, nilienda. Wajua kuomba msamaha sawa, acha tukubali ameomba msamaha. Ni nini atasaidia naye pahali aliharibu sasa? Juu msamaha peke yake. Mashabiki wa Raila kama mimi siamini hiyo ni msamaha. Hiyo ni kutuchezea akili. Atoke na mama wakiongea. Mama akiwa hapa kando, aongea aseme nimeomba mama msamaha, tumesemeana na mama yangu na mambo inaenda vizuri. Lakini kwa sababu hata yeye ni Mkenya na kila mtu ako makosa yake, hata ile alifanya ni vizuri. Lakini namuomba Deputy President, si uliongea, jikaze ufike kwa mama. Usitumane, beba wazee wawili, chukua gari yako ama nduthi, enda kwa mama. Baraka ziko pale na uongozi yako. Na Mungu alaye, Mungu anajua uongozi ya Deputy President ndio watu wamuone kwa macho, itatoka kwa yule mama, kwa sababu wao ndio walitusi mama, wao ndio walidharau mama. Sisi wenyewe tulikuwa tunapigania mama asitusiwe. Hakuna mwenye ajui Kenya tulikuwa tunapigania. Lakini Deputy President yako na haki na tunamuombea aende achukue baraka zake, kwa sababu kila mtu anachukua baraka. Lakini hizi za Moses Kuria ile ni njaro. Kwenda kwa Raila, hata wewe chukua mbuzi twende nikupeleke. Naenda kumuomba msamaha ukiwa unafanya meno hivi kinjaro, hakuna. Hapana. Raila sisi ndio tutakuwa tunamwambia hii msamaha ni ya ukweli, hii ni ya uongo. Moses Kuria alikuwa anaenda kutuliza njoto. Juu kuna kandi anataka kucheza. Unajua mimi najua Moses Kuria, siasa ya Moses Kuria naijua sana. Kwenda kwa Raila kuna vitisho. Alikuwa anataka kutisha hawa wa Mount Kenya. Unajua kuna Ndindi Nyoro kameinuka sana. Kuna hii ya Ndindi Nyoro ameinuka. Ameacha akina Moses Kuria huku akitu. Umewahi sikia Ndindi Nyoro hata siku moja akitusi Raila? Umewahi sikia Ndindi Nyoro akitusi mtu yoyote? Anachezanga kandi yake chini. Sasa Moses Kuria wamekuja kugundua hawa vijana wamekuja na system nyingine. Unapata Ndindi Nyoro wanakaa na akina Babu Owino. Unampata Ndindi Nyoro ako Nyanza, ako Kisumu, akienda Meru anashangiliwa. Huyo kijana watabeba mbuzi hata ng'ombe. Yule kijana ameanza kushikaniza wa Kenya. Na hiyo ndio siasa tunataka, kama hiyo ya Ndindi Nyoro na hii ya Babu Owino. Kama mnaamua tuache mambo ya wasee ile ya kupigana bure, tukae pamoja. Hata kama wewe ni wa UDA, wewe ni wa Azimio, tunapatana na agenda ya kusaidia watu wetu. Tukijua hapa kuna kitu tunasaidia community, tunaifanya pamoja. Hii ya kusema mimi ni wa UDA, mimi ni wa Azimio, ndio unaona hao vijana wameanza kuweza akina Moses Kuria. Sasa Moses Kuria anawafuata na hata wapata. Wale walishikana kama group na wameamua. Tulikuwa university pamoja na nitarudi hiyo university. Ndio wanatoa hii siri ya kushikana pamoja. Kwa hiyo Moses Kuria ako usiku, wale wako mchana.
Hello, jina langu ni Miriam Munji, karibu sana kwenye Lightcast TV. Hapa ni mahali ambapo utakuwa ukipata kila kitu kwa utendeti na kwa undani zaidi. Iwapo wewe ni mgeni, tafadhali fanya Lightcast TV kuwa nyumbani kwako na TV ambayo ni murwa kabisa itakufaa zaidi. Karibu Lightcast TV.